Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Sauti Live, tupo tena na mtaalamu wetu Fortunatus Bony Mallya. Napenda kuita mkufunzi, yeye amekataa, amesema ni mwalimu wa kwaya. Basi ni mnyenyekevu sana, anaogopa kishawishi cha Lusiferi. Sasa leo anapenda kuzungumzia tu kwa ujumla kuhusu muziki mtakatifu, ambao daima muziki huu unajibainisha tofauti na miziki mingine ya kidunia. Duniani kuna miziki mingi, lakini muziki mtakatifu uko tofauti kabisa na una namna yake, maumbo yake na mwenendo wake. Muziki mtakatifu ulizungumzwa katika Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano. Ukifungua Constitutio ya Liturujia sura ya 6 inaitwa Muziki Mtakatifu. Wameelezea pale kwa maelezo mazuri tu ambayo ni mafupi na yanaeleweka vizuri. Sasa basi leo hii atazama katika kipengele hichi cha kuhusu muziki mtakatifu kwa ujumla, ambao ni muziki wa ibada tunaoimba. Kwa hiyo asielewe maana muziki mtakatifu, ule muziki wa ibada wa kanisani ambao tunaimba wakati wa vipindi vya ibada za misa, kuinjilisha, ndio atakaozungumzia. Mwalimu, karibu utuambie huu muziki mtakatifu kwa ujumla wake umegawanyikaje au unajipangiliaje au unajibainishaje katika kutofautisha pia na miziki mingine?
Kwanza nishukuru kwa makaribisho ambayo mmenikaribisha. Na unapozungumzia mziki, iko miziki ya aina nyingi. Kwenye kanisa tu pekee kuna miziki ya aina nyingi, hata tu miziki ya dunia. Kuna miziki ya uinjilishaji, hata gospel, kuna tenzi, unaona? Alafu na miziki ya kiliturujia. Kwenye liturujia ya misa kuna aina mbili za miziki pale. Kuna proprium na ordinarium.
Hebu elezea moja moja.
Ukiimba Bwana uturumie, utukufu, na sadiki, mtakatifu, mwanakondoo, ordinarium, no? Ukiimba nyingine ni proprium.
Proprium.
Wimbo wa mwanzo, katikati, shangilio, matoleo na kadhalika.
Ndio.
Sasa mziki wa kanisa una utulivu wake, kwa sababu mziki unapaswa kumsaidia muumini kuelekea kwenye tendo ambalo analifanya.
Ndio.
Ukisoma nafikiri waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, nafikiri sura ya 12, kuna sehemu moja inazungumza kwamba wabarikini wanaoudhi, sitaki tu, yani ila kwanza naliacha, lakini maana yangu ni kwamba lia pamoja nao waliao, furahi pamoja nao wafurahio. Kwa hiyo hata kwenye mziki unatakiwa ulie wakati wa kulia, ucheke wakati wa kucheka. Huwezi kuimba Bwana uturumie imechangamka, utafikiri siku hizi mnaita sebene, imepigwa sebene Bwana uturumie pale mpaka yani hata huruma ya Mungu unayoiomba pale huwezi kuiona.
Sio ucheke wakati wa kulia. Sebene. Wanasema kwamba kanisa la Kiafrika ni kanisa la kucheza.
Hapana.
Kwamba kwa hiyo kama ni hivyo ni kuanzia mwanzo mwisho kucheza.
Hawezi kumwomba Mungu akucheza.
Kuna mmoja akasema hivi, mbona kwenye utukufu kuna sehemu nasema utuhurumie. Je, pale ikifika tuache kucheza? Kwa sababu panatakiwa ni utulivu.
Unajua uelewa wa watu uko tofauti. Kwa mfano pia mimi nimeshakaa na walimu wengine wakaniambia kwamba wanapanga ratiba yao baada ya komunyo wanasema hapa kuna shukrani. Lakini kwenye kanisa Katoliki hamna sehemu inaitwa shukrani.
Hakuna sehemu inaitwa shukrani ndani ya liturujia Katoliki.
Ya shukrani, hamna sehemu ya shukrani. Hakuna. Isipokuwa unaanza toka mwanzo kuomba, kusifu na kushukuru toka mwanzo.
Toka mwanzo
Hakuna sehemu inayoitwa sadaka. Sadaka ya misa unaianza unapoanza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu mpaka mwisho.
mpaka mwisho. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo hamna sehemu kwamba hapa sadaka, hapa shukrani, hapa sijui kitu gani.
Ndio.
Au unasema sasa ni wakati wa kutoa sadaka. Hapana. Sadaka yako umeanza mwanzo.
Sasa ni wakati. Lakini sasa mwalimu, samahani, umeibua kitu kikubwa hapo kusema sasa ni wakati wa sadaka, wakati ndio watu baada ya mahubiri pale watu wanakaa, si ndio? Tunaanza sasa ni wakati wa sadaka. Pale kuna makosa eh?
Makosa makubwa.
Kwa hiyo tayari bila shaka wataalamu wa kamati ya muziki mtakatifu na wataalamu wa kutunga nyimbo pia mnamsikia mkongo wetu hapa wa muziki anatukumbusha sadaka ni kuanzia mwanzoni, sio katikati pale unasema sasa. Kwa hiyo tuendelee.
Kwa hiyo mziki wa kanisa unapaswa uelekeze waamini katika tukio linalofuata. Yaani katika tukio hilo basi mziki nao ushabihiane na hilo tukio lenyewe.
Uwe na utulivu. Ukifika wakati wa matoleo, kwa mfano, utaimba wimbo wa kwanza kwa ajili ya kualika watu kwa ajili ya matoleo, utaimba wimbo wa pili kwa ajili ya kuelezea matoleo, utaimba wimbo wa tatu kwa ajili ya kupeleka matoleo.
Ndio. Weka pale matoleo, ndio.
Utakuja komunyo, utaimba wimbo wa kwanza wa kualika watu kwenda kwenye komunyo, utaimba wimbo wa pili kuelezea komunyo, wa tatu
Kwa mfano wimbo wa kwanza wa Matukomunio, kwa mfano twende twende meza, unaalika watu.
alika watu,
Alafu wimbo wa pili unaoelezea, si ndio?
unaelezea ya. Kwa mfano aulaye mwili wangu, ya kitu kama hicho.
Aulaye mwili unaelezea. Alafu watatu wake ni
Unaweza kuimba wimbo wa kushukuru kwa ajili ya Yesu, lakini lazima kuwe na yani lazima watu wao wameshamaliza kukomunika.
kushukuru Yesu, asante sana. Mantiki, hii mantiki ionekane.
Watu wamemaliza kukomunika na kuwe kuna muda mchache wa kukaa kimya, sababu kukaa kimya nako ni ibada.
Ndio.
Kukaa kimya, watu tafakari, alafu ndo mnashukuru.
Kuna sehemu inaitwa ukimya mtakatifu pale kabla ya tuombe, kabla ya sala ya tuombe pale kuna sehemu ya ukimya mtakatifu.
Ya, alafu ndo nashukuru kwa huo wimbo. Kama mnaelewana, ya. Kama mnaelewana na katika parokia na paroko yenu, mtaona kwamba muziki unakwenda vizuri kabisa yani.
Ndio.
Kwamba mnakaa kimya hapa, watu wanatafakari moyoni mwao, wanazungumza, sababu mtu anataka kusema na Yesu yake mwenyewe. Haiwezekani ukatoka hapa mtu anapiga magoti unaimba wimbo wako mwingine, au unakuja mvua ile inanyesha, sijui tufanye kitu gani, unamtoa mtu kwenye njia ambayo alikuwa anakwenda.
Sawa sawa.
Unaona?
Kwa hiyo hapo umezungumzia kuhusu nyimbo za proprium za misa ambazo ndio.
Yeah, proprium, ordinarium, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo zinaimbika kanisani kwenye ibada ya misa ambazo huwezi kuimba nje ya ibada ya misa.
Ndio kwenye ibada ya misa. Au tuseme zinazoimbika nje ya misa lakini kwenye ndani haziwezi kuimbika.
Haziwezi kuimbika. Haziwezi kuimbika, yeah.
Kwa mfano
Sasa sijui nitoe mfano nyimbo gani. Ngoja nizungumze kitu kimoja.
hiyo ni hoja unaongea tu basi, ambaye hataelewa naye pia atakuja kuuliza swali.
Ngoja nitoe mfano wa kitu kingine.
Toa mfano waziwazi. Ndio.
Ngoja nitoe mfano wa kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikiseme kwanza kabla tujafika huko.
Ndio.
Nyimbo za komunyo sio nyimbo za kuabudu.
Nyimbo za komunio sio nyimbo za kuabudu.
Na kuabudu ni tofauti.
Ehe.
Ni
Lakini zote zinahusu Ekaristi.
kama ilivyo tofauti kati ya nyimbo za Kwaresma na nyimbo za mazishi.
Mazishi na nyimbo za mateso, kuna za mateso.
Iko vitu tofauti kabisa. Na nyimbo za mateso tofauti, mateso, majuto, viko tofauti kabisa. Kwa hiyo huwezi kuchanganya mambo.
Kwamba misa ya marehemu, kumwombea marehemu mtu fulani, tunaimba unihurumie mimi Bwana.
Akuhurumie wewe na huo wimbo wa majuto. Huo wimbo unataka uimbe wakati huo kwa dunia.
Ehe.
Huo akuhurumie wewe nani? Sisi tunamwambia yule sasa aende.
Tunamwacha muhusika
Kwa ile mpendwa wetu nini, unaona?
vizuri.
Au naimba nyimbo za Kwaresma kwenye ibada ya mazishi, hapana. Tunatenda dhambi kwenye
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo nyimbo ambazo zinaweza kuimbika nje ya misa na haziwezi kuimbika ndani ya misa. Hebu tuzungumzie hapo.
kwa mfano kuna sherehe ya kanisa, kwa mfano kuna sherehe ya kanisa labda parokiani pale. Huwezi kutoka pale kwenda kwenye sherehe ukaimba Bwana utuhurumie. Wala huwezi kuimba utukufu, Au huwezi kutafuta nyimbo ya komunyo ukaimba pale.
Ya, ndio.
Ni kama vile vile ambavyo huwezi kanisani ukaichukua mimina ukaimba kanisani kwenye ibada ya misa, utaipanga wapi?
Mimina kwetu nipi?
Mimina, mimina, utaipanga.
Mimina, ehe.
Angalia tu jinsi palivyokaa katika ratiba hiyo, utaipanga wapi?
Nimeona sehemu nyingi wanaimba kwenye shukrani.
Hapana, hamna sehemu ya shukrani. Unashukuru kwa nini? Kwa kumwambia Mungu amimine, wakati unatakiwa ushukuru kwa Ekaristi ambayo umeipokea.
Ala.
Haiwezekani.
Ehe, tuendelee.
No, haiwezekani. Huwezi kuimba ile ukaimba ndani ya misa.
Ndio maana ile mimina
Labda siku hizi wanasema wengine wanakuwaga na Mungu akumiminie.
ni kama kuomba, ni kama kuomba, unaomba neema. Kwa hiyo ni wimbo wa maombi.
Wengine wanasemaga
Lakini sasa kwa zile ngoma zake kupeleka kwenye maombi pale utakaje? Au speed twende mimina.
hiyo no, hiyo ni changamoto nyingine sasa.
Ndio.
Hiyo ni changamoto nyingine.
Ndio.
Hiyo ni changamoto nyingine ya spidi ya wimbo na staili ya wimbo, hiyo ni changamoto nyingine. Wengine wanaopanga kwenye wanahitaji sadaka ya pili, Lakini sadaka ya pili unapaswa uimbe wimbo wa kuwafanya waamini
Labda kabla sadaka pili tuweke sawa mimina, maana mimina ni wimbo mzuri sana, lakini sio katika maeneo ya misa, kwenye matamasha ya kwaya, kwenye shamla shamla za nje kule za nini na kadhalika, kule unaweza kuimbia, lakini kwenye ibada kuanzia wimbo wa mwanzo mpaka wa mwisho pale hauingii pale.
kabisa kabisa. Sio katika ibada. Mpaka haufiti kabisa. Haufiti.
Wimbo upi ambao unafaa kwenye ibada kwa mfano?
Mimina imezoea kuingizwa kwenye shukrani baada ya komunio. Wanasema ni kumshukuru Mungu. Badala ya mimina ungefaa wimbo gani kuingizwa pale?
Huko Yesu asante sana.
Yesu asante sana.
Huko asante Yesu. Unaona?
Ndio.
Ziko nyimbo za namna hiyo.
Ndio. Sawa sawa.
Nashukuru kwa ajili ya chakula kile ambacho
Yes, safi vizuri.
yaani mzazi wako anakupa chakula, baadaye unamwambia baba asante. Utajisikiaje? Si unajisikia faraja?
Kabisa vizuri.
Sasa nakupa chakula alafu unaniambia kitu kingine tena siwezi kuelewa.
Namshukuru kwa ajili ya kiatu cha kununua wiki iliyopita na chakula kiko kioni.
Siwezi kuelewa ya.
Sasa tuendelee. Ulisema kuna aina ngapi za nyimbo?
Kama aina nne za nyimbo, ukiacha nyimbo za kiliturujia, kuna nyimbo za tenzi. Unajua katika kanisa kuna matukio tofauti tofauti, Matukio tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna ibada tofauti tofauti. Sisi tumezungumzia misa takatifu, lakini kuna ibada nyingine tofauti tofauti ambazo kuna nyimbo zinafiti hapo katika hizo ibada nyingine tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna ibada ya kuabudu, kuna nyimbo za kuabudu, na huwezi kuimba nyimbo za komunyo kwenye ibada ya kuabudu.
Za kuabudu. Ndio, kwa mfano kama ni ibada ya kuabudu Ekaristi ukasema niruhusu Yesu wangu nijonge meza yako.
Sikiliza nyimbo moja, mimi wataniwia radhi, wakati mwingine napenda kuzungumza ukweli. Moja ya nyimbo ambayo huwa hainivutii ni hiyo. Yaani huwezi kumuomba Yesu akuruhusu uende ukajongee wakati wewe unaweza, yeye amesharuhusu watu wote.
Na kati akishasema
Ungama nenda.
niongea maneno.
Ungama nenda.
Yesu hajamzuia mtu. Amealika njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa mizigo nami nitawapumzisha.
Ajimzuie mtu yote. Yaani nyimbo hiyo moja, nyingine ambayo pia huwa wimbo wenyewe ni mzuri, lakini maneno ndio tunasema kwamba maneno yana shida, kwamba inuka sijui na inuka kwa maringo,
Njooni. Maneno. Sasa kwenye huu muziki mtakatifu ambao tunazungumzia sasa, tumesema kuna aina zake. Kuna nyimbo za liturujia, kuna nyimbo za tenzi, injilishaji.
tenzi, kuna nyimbo za kiuinjilishaji.
Hebu nyimbo za tenzi mfano wake ni upi?
Za tenzi ziko nyingi. Ziko nyingi. Bahati mbaya kulikuwa kuna kwaya moja ilikuwa nataka kurekodi miaka ya 2005. Tukataka kurekodi nyimbo hizo. Baadaye tukasema kwamba nyimbo hizi ni za wenzetu wa Lutheri. Ikabidi twende kumuona mwenyekiti wa kamati ya liturujia Father Kaombe. Akasema hapana, nyimbo hizi sio za Lutheri.
Ndio.
Sema sisi Wakatoliki tumeziacha kuziimba.
Ndio, ndio.
Baada ya kujifunza funza miziki yetu hii tukaamua kwanza tunge
Kwa mfano ule wa Mungu ni pendo apenda watu
kama Mungu ni pendo ya au kaa nami Bwana, kitu kama hicho.
kaa nami
Kaa nami Bwana, na ni za kwetu, ni tenzi za kwetu.
Bwana, ndio za kwetu hizo.
Tumeacha kwa sababu mimi Maria mtunzi, huyu mtunzi, parokia moja kuna tunzi 12, kila mmoja anataka wimbo wake uimbike. Kumbe kuna nyimbo ambazo zina
Sema tu ni huku kanisani maparokiani, lakini utawani sala ya usiku huwa tunaimba kwa Kiingereza Abide with me mara nyingi sana.
ni tenzi, yani ambazo zipo, unaona?
Ndio, ndio.
Sasa hizo za uinjilishaji sasa ndio utaimba mimina, utaimba na nyimbo za uinjilishaji.
Ndio. Na hasa kumshawishi hata
Tena hizo hata kwenye ukumbi hizo, hata kwenye ukumbi, yani umeenda katika ukumbi wa harusi, unaimba yale ya.
kumbi za harusi zile wanaingia watu wa dini mbalimbali pale, kwa namna yako pia kuwavutia kutoka dini yako.
Unaimba ya. Ni mzuri, yani ni nyimbo nzuri, lakini ni nzuri katika sehemu.
Ndio. Zimewekwa wapi? Muziki mtakatifu tunaozungumzia sasa hivi, kuna baadhi ya hoja za watu, baadhi ya watu wanasema kwamba muziki huu ni wa magharibi, sisi wa Afrika tuna miziki yetu ya utamaduni wetu, kwa hiyo tuzichukue zile tuziwekee maneno ya kanisani, tuzimbe kanisani na tuache za magharibi waimbe wao, kwa sababu wao pesa kwetu hawazimbi. Unazungumzaje hapo?
Sasa inategemea nani kaandika huo muziki. Sababu ziko nyimbo ambazo zinaandikwa sasa hivi kwa melody za Kilugha. Hata ukiangalia nyimbo za Makoe zina Unyamwezi, ukiangalia nyimbo za Mgando zina Unyamwezi, unaona? Sio kama wanaandika tu, sema wanaandika muziki ule kwa kufuata sheria ya muziki. Unaona? Kwa kufuata sheria ya muziki, lakini kila watu wanaweka melody za kwao. Kuna nyimbo ambazo aliwahi kuandika Chavala ni kabisa ya Unyamwezi mtupu. Kuna nyimbo moja imeandika Dismas Mallya, ni Kinyamwezi.
Ndio, ndio.
Wala haina shida hiyo. Hiyo haina shida.
Kuna hata ule tupeleke tupeleke tupe.
Lakini tuwafuate sheria za muziki jinsi zilivyo.
Okay. Sheria za muziki, ndio.
Ugomvi uko hapo, tuwafuate sheria za muziki jinsi zilivyo.
Ndio.
Japokuwa kuna shida sasa kuandika hii muziki ya Kilugha, kwa sababu walimu wengi hawajasoma. Unajua muziki mingi ya Kilugha scale zake ni pentatonic.
Ndio. Ndio.
Sio scale za kawaida hizi.
Upungufu wa baadhi ya sofa.
Sasa wengi hawaandiki hivyo. Wengi hawaandiki hivyo. Naandika muziki wa Kilugha kwa sheria za kimagharibi.
Sawa, basi nikuhamisha hapo kidogo. Kuna labda kuna baadhi ya maneno yanawezekana yasieleweke kwa watu. Unapozungumzia mtilibu kwa mfano, nimekuhamisha kidogo samani. Mtilibu maana yake nini?
Kuna lugha na maneno mawili naweza kutoa ili watu wapate kunielewa. La kwanza, wengine wanaita mpimishaji.
Pimishaji.
Mpimishaji maana yake nini? Kigao kile ba kinaitwa kipimo. Kwa hiyo yule anayepima maana yake anapima, kwa mtu huyu mpimishaji anapima kipimo.
Aha, kwa hiyo ndio.
Unaona? Hiyo ya kwanza. La pili, wengi wamezoea kuita conductor.
Conductor.
Ana conduct. Hiyo conductor. Lakini ni mtiribu, ni neno sahihi la sasa hivi la Kiswahili.
Kwa Kiswahili, kwa Kiswahili.
Mwenyewe lilinipa tabu sana kulipokea.
Kwa hiyo mtilibu, mtazamaji, mtilibu maana yake ni mtu anayepimisha au anayeongoza kwaya wakati kwaya inaimba kwa ishara ya mkono au ishara ya fimbo na mwili wake na baadhi ya viungo vya mwili wake kuonesha mwendo wa wimbo unakwendaje.
Anaongoza kwaya. Mwendo wimbo ya.
Na pia ipi sahihi? Nimeona sehemu nyingi wanatumia wanatilibu au wanapimisha kwa kutumia mkono mmoja, wengine mikono miwili, wengine fimbo, wengine wanapiga. Hebu tuambie ipi ni kipi na kipi si kipi, au vyote ni sawa?
Haviwezi kuwa sawa. Vikishapishana manake haviko sawa. Vikishapishana manake sio sawa.
Ndio.
Unajua ili somo la utaratibu nao ni kubwa. Unapaswa unapotaka kuingiza kwaya iimbe, kuingiza kwa mikono miwili. Tena kama ni nguvu, manake mikono miwili.
Mikono miwili, lazima waanze mikono miwili.
Mikono miwili nguvu. Baada ya hapo inategemea ni wewe mtu wa mkono wa kushoto wenye nguvu ama mkono wa kulia. Mimi natumia mkono wa kulia. Kwa hiyo naweza nikaimbisha mikono yote miwili, lakini mkono wangu huu wa kushoto ukawa ni mkono wa ishara sasa. Umeelewa? Japokuwa wengine wanapenda kutumia mikono yote miwili kwenye ishara kwamba hapa punguza, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Unaona?
Ndio.
Hiyo la kwanza. Hilo la fimbo, fimbo natakiwa sio fimbo tu, hata kile kistendi cha kupimishia, kwa sababu unatakiwa unapotiribu lazima uonekane kuanzia kifuani, kwa sababu kuna kitu nakiita dirisha la uimbishaji, conducting window, ambalo liko hapa hivi.
Uonekane.
Yaani mkono wako usishuke chini ya hapa.
Ndio.
Unaona? Na ili wakuone wale kule, ndio unaweza kutumia fimbo hiyo, ili wakuone.
Sawa sawa.
Mkono wako unaishia wapi? Na ukiimbisha kama orchestra hivi ama kwaya ambayo ni kubwa ambayo inatumia vyombo vingi, pia kile kifimbo huwa kinakuwa kina kurunzi mbele, torch.
Ndio.
Unaona, ya kuashiria jambo fulani. Lakini pia unaweza kuvaa gloves nyeupe, mradi tu wale wanaoimba wapate kuona pigo lako liko wapi. Maana pigo lazima lionekane kwamba pigo langu limeishia hapa.
Ndio.
Sasa huwezi kusimama na kwaya wewe na itiribu mfupi, wanakuwa wanasimama sauti ya kwanza hapa warefu, mkono wako unapeleka chini, sauti ya pili, sauti ya nne, hawezi kuona pigo liko wapi.
Aweze kuona. Oh, vizuri sana.
Unaona? Sasa wataingiaje na pigo lao? Ile pigo kubwa watakuwa wanapigaje? Haiwezekani. Watakuwa wanajiongoza tu wenyewe. Ama wanaongozwa kwa kusikia sauti ya kwanza na imbaji, ama ndio hiyo labda tutasikia ngoma za kinanda.
Basi mwalimu,
Siku moja tutakuja tutazungumza habari hiyo kwa urefu zaidi.
ndio. Mwalimu Fortunatus Boniface Mallya, Bony Mallya, samahani. Fortunatus Bony Mallya, asante sana kwa mafundisho yako ya leo kuhusu muziki mtakatifu na vipengele vyote vilivyoko ndani yake, na watu bado waendelee kujifunza. TV yetu ya Tumaini TV itaendelea kuwa nawe daima katika kuweza kushirikiana kuhakikisha watu wanajifunza uimbaji ufaao ndani ya nyumba za ibada. Asante sana, Mungu akubariki sana. Mpendwa mtazamaji, nipende kushukuru nawe kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha Sauti Live, kipengele cha mtaalamu, na mtaalamu wetu hapa bado anayo mengi sana ya kutufundisha kuhusu uimbaji mtakatifu, na tutaendelea kuwa naye kwa muda wa kutosha kadiri ya mapenzi ya Mungu.
Nipende kuwashukuru pia timu nzima ya uongozi katika kuweza kuandaa kazi hii ikiongozwa na dereva Waziri Suka akisaidiwa na Sister Scholastica Tesha. Asanteni sana.